Walimu waliopatiwa ajira waripoti na kufanya kazi kwenye vituo walivyopangiwa, na kwamba vituo vyao vya kazi ni shule za msingi au shule za sekondari walizopangiwa na sio makao makuu ya halmashauri. Tunalisisitiza hili kwa sababu walimu wakishapangiwa, wakishafika kule wanaanza kutafuta visingizio vya kutokwenda kwenye shule za msingi au shule za sekondari walizopangiwa. Kwa hiyo kwenye ajira ambayo au tangazo ambayo tutalitoa linaonyesha kabisa halmashauri ambayo mwalimu amepangiwa, shule, jina la shule kama ni shule ya sekondari au shule ya msingi. Lakini mwalimu au fundi sanifu wa maabara atakayechukua posho ya kujikimu na baadaye asiripoti katika kituo chake cha kazi atachukuliwa hatua stahiki. Tumeona tuliweke hili kwa sababu kuna wengine wanaenda anaripoti, analipa posho ile ya kujikimu ambayo ni siku 7, alafu anapotea. Sasa hilo hatuwezi tukalikubali. Kwa hiyo tutawachukulia, na huko nyuma tumeshawahi kuchukua hatua. Hatutarajii walimu hao ambao wametumia juhudi kubwa kuomba kazi, mtu aende achukue posho alafu aingie, Waswahili wanasema aingie mitini yani. Na kutumia fursa hii kuwaelekeza wakurugenzi wa halmashauri ambazo walimu hao wapya wamepangiwa kuwapokea na kuwawezesha kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo ya utumishi wa umma, na baadaye kutoa taarifa ya kuripoti kwa walimu hao. Tunasisitiza ile kutoa taarifa ili baadaye tuweze kujua walimu wangapi ambao hawataripoti katika vituo vyao kama watakuwepo, ili tuweze kujaza nafasi hizo haraka iwezekanavyo, kwa sababu kuna watu tayari wako tayari kwenye mtandao, kwenye database, kwenye kanzi data wanasubiri kupangiwa kazi, kupangiwa ajira.